Lakini dakika 19 pambano hilo lilisimama mara baada ya kiongozi wa Mlale kuanzisha vurugu kwa kumzuia babu mmoja ambaye ni mlemavu kukaa upande wa timu hiyo, huku vurugu hizo zikisaidiwa na wenzao wa timu ya Mighty Elephant waliokuwepo uwanjani hapo. Mara baada ya pambano hilo kumalizika, nilizungumza na wachezaji wa timu zote mbili kuhusiana na mchezo huo.
Game nzuri, vijana wako vizuri, wanajituma, wanacheza vizuri. Tumependa ushindani wao, wako vizuri kabisa. Tunashukuru kwa hali yote kwa sababu tumepata pointi 3 muhimu ugenini. Tunashukuru, tunazidi kusonga hivyo hivyo.
Na mechi ilikuwa ngumu ingawa maamuzi ya walimu wa refari hayakuwa sawa, lakini kiujumla nawaahidi mashabiki wa Mawenzi wasikate tamaa. Bado kweli tumepoteza mechi ya tatu kwetu, lakini na imani bado ugenini tutaenda kufanya vizuri tu kwa hilo. Kwa hiyo nawaomba mafansi wa Mawenzi wasikate tamaa, bado nafasi tunayo, kundi bado jepesi.
Timu ya Mawenzi Market imeendeleza wimbi la kutokutumia uwanja wake vizuri wa nyumbani, na sasa timu hiyo ina alama 3 kwa michezo minne, huku timu ya JKT Mlale ikifikisha alama 10 kwa kucheza michezo minne pia. Mayungu, Azam Sports, Morogoro.